Jumamosi ya Desemba 9, 2017 ni siku ya furaha kwa Watanzania na wapenzi wa muziki wa dansi kwa ujumla. Hiyo inatokana na Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza msamaha kwa wafungwa wakiwemo msanii Nguza Viking maarufu kama Babu Seya na mwanae Papii Kocha. Rais Magufuli ametangaza msamaha kwa Babu Seya na mwanae Papii Kocha akiwa mjini Dodoma katika maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru wa Tanzania. Na muda mchache baada ya taarifa hizo kutoka, watu mbalimbali tumeona wakionyesha kufurahishwa na maamuzi hayo ya Rais Magufuli. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha kufurahishwa na maamuzi ya Rais Magufuli na akaamua kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram katika picha ya Papii Kocha akiwa kavaa jezi ya Simba. Nchi imezizima sababu yenu, Mungu ametenda miujiza kupitia kwa rais wetu. Uliitangaza Simba hadi gerezani, nitakuvalisha jezi mpya iliyosainiwa na wachezaji wote, ila Wenger bado hajachukua taji kama walivyomwacha. Huo ni ujumbe wa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Papii Kocha. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Babu Seya na watoto wake watatu akiwemo Papii Kocha walihukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka 2004 baada ya kukutwa na hatia ya kesi ya kubaka na kunajisi watoto 10. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwelondo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.